Yes, kamkeka hapa kazuri sana mtazamaji. Mkeka mzuri.
BMG pamoja daima.
Mtazamaji, leo ikiwa ni siku nyingine bado tunaangazia miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa hapa jijini Mwanza. Barabara ambayo unaitazama hii leo hapa ni Nyerere Road, lakini upande huu ni upande wa Nyamhongolo. Wengine wanaita Msoma Road. Sasa inanichanganya kidogo, sijajua Nyerere Road inaishia wapi, Msoma Road inaanzia wapi. Pengine tutafuatilia zaidi hilo. Lakini leo nataka nikuoneshe ujenzi wa barabara ambayo inaanzia hapa Nyamhongolo kwenda kupita Nyamadoke hadi Mboga Mboga Buswelu. Ndipo ambapo leo nitakuonesha. Kama utakumbuka mara ya mwisho tulianza safari yetu tukianzia katikati ya mji tukaenda hadi Buswelu. Sasa leo na kutoa kuanzia hapa Nyamhongolo, jirani kabisa na stendi ya mabasi Nyamhongolo, tutapita Mboga Mboga, tutapita Nyamadoke, tutaenda kutokea Mboga Mboga. Ujenzi wa barabara hii ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa na manispaa ya Ilemela ikiwa na urefu wa kilomita 9.25 kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeiona kwenye vyanzo mbalimbali vya halmashauri ya manispaa ya Ilemela, na ni miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa ya kimkakati kabisa ambayo inatekelezwa na manispaa ya Ilemela, ambayo miradi mingine ni ujenzi wa soko la kisasa la Kirumba pamoja na barabara ambazo zitakuwa zinazunguka soko hilo zikiwa na urefu wa kilomita 2.5 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami, lakini pia ujenzi wa barabara za kiwango cha lami kutoka Buswelu, Busenga, Coca-Cola, Igoma ambapo itakuwa na urefu wa kilomita 3.3. Igoma tunazungumzia pale ambapo inatokezea kwenye mnada wa mbuzi mpaka hapo Coca-Cola. Hiyo ina urefu wa kilomita 3.3. Lakini hii ambayo tunaiangazia leo ni kutokea hapa Nyamhongolo itapita Nyamadoke hadi Mboga Mboga kule Buswelu, ambayo ni kilomita 9.25. Lakini kuna mradi mwingine ambao ni ujenzi wa barabara ya Pasiasi Lumala Kiseke PPF ambayo yenyewe ina urefu wa kilomita 3.25. Hii ni miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Ilemela kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia ambayo tunasema wamefadhili miradi hii. Mimi naitwa JB Pazo. Tusiwe na mambo mengi, tusiwe na maneno mengi, tuianze safari yetu kutokea hapa Nyamhongolo, alafu tutembee hadi kuelekea eneo la Buswelu manispaa ya Ilemela. Kwa hivyo hapa hali iko namna hii kwa ajili ya kuunganisha barabara hii. Kama ambavyo unafahamu kuna maji eneo hili, kwa hivyo kilichofanyika kwa mara ya kwanza ni kutandika mawe katika eneo hili ili kuunganisha sasa barabara hii na barabara kuu ambayo tunasema ni Msoma Road ama Nyerere Road. Tutafuatilia zaidi, lakini kwa sasa tuko namna hiyo. Nikisema hivyo nadhani nitakuwa naeleweka. Okay, mwajiri ni mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Ilemela, lakini mradi umefadhiliwa na Benki ya Dunia pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na supervising engineer ni kampuni ya Nimeta Consult Tanzania Limited. Mkandarasi ni Nyanza Road Works Limited. Tunaambiwa kwamba mradi huu ni miongoni mwa miradi ya taktiki ambapo ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo. Nyamhongolo pale Mboga Mboga ndipo inakwenda kuunganisha. Sawa, tujiandae kutembea pamoja kutokea eneo hili.
Samia sasa si tu Mtwara, anafika mpaka Ngara. Wengi walomsumbua watukutu kawaonyesha alivyo imara. Tua Royo mpaka Manyara, tunachezesha tumiamara.
Tulisugua peku peku, leo pikipiki hata sio ndara. Samia barabara kaziondoa tope. Samia kamwaga pikipiki kote. Ah, Samia wapinzani mpaka watoroke. Samia ni rais wa wote, wasiompenda mama yetu hata wajitambui, hata wakiungana kelele zao watazitusumbui. Samia na Gato pakusi wa dini, tumombe kwa Mola msaidie. Siku hizi hata michezo ya kandanda nyumbani, hata mziki tumsifie. Sasa kila mtu gari lake, senzi za mababu kushinda na ng'ombe. Siku hizi hata vila bwana viwezesha ni kuwania kombe. Twasimama dede Tanzania, sasa tunatembea. Samia mpaka vijijini kaja kutuona, huduma katuletea.
So mtazamaji, kwa sababu kutoka hapa Nyamhongolo kwenda hadi Nyamadoke hadi kufika Buswelu ni mbali sana. Kwa hivyo usafiri pekee ambao naweza nikautumia ni bodaboda. Basi tutembee pamoja kuanzia hapa. Tumetoka Nyamhongolo sasa tunaelekea Buswelu. Nikuoneshe hali halisi hapa njiani, hali iko namna gani? Haya, mimi naitwa GB Puzzle. Mtazamaji, barabara ya hapa ni changamoto kidogo. Kwa hivyo tunapokuwa tukifanya kazi hii ya kizalendo kabisa, japo wengine sidhani kama wanafahamu ni uzalendo huo, basi tuombeane ili tuikamilishe vizuri, kwa sababu miongoni mwa mambo ya kizalendo ambayo mimi yananigusa ni pamoja na kuonesha maendeleo yetu sisi kama Watanzania. Sasa tutembee pamoja kutoka hapa Nyamhongolo, kituo cha mwisho itakuwa ni Mboga Mboga Buswelu.
Habari gani baba, na mimi unanisikia? Ni mzima wa afya na mama, Mungu anasaidia. Toka ulipotwacha baba, tunazidi pungua. Nini unalowasa Lowassa, wote wametangulia. Bado twakuombea ulale salama pema. Baba moyo unanijaa mengi, natamani kusema niseme. Zile mali usia usotusia tuligawa salama. Samia baba tukampatia salama. Baba tulipotangulia mama wapo walomzoea walioshia lawama. Natamani ungemwona Samia, baba ungemwona Samia, wote tungemwona Samia, ungemuona ungemuona ona Samia.
Naambiwa kwamba hiki kipande kimeanzia Nyamhongolo Center. Kwa hivyo kile kipande cha mawe kimetoka Nyamhongolo stendi hadi Nyamhongolo Center, ambapo kipande hiki cha lami kimeanzia hapa. Sasa twende tuone kinatupeleka hadi wapi. Tuendelee kutembea pamoja. Moto Executive Lodge. Haya. Udambu dambu wa barabarani pia ndo kama huo. Yes, kamkeka hapa kazuri sana mtazamaji. Mkeka mzuri.
Habari gani baba, na mimi unanisikia? Ni mzima wa afya, na mama Mungu anasaidia. Toka ulipotwacha bado tunazidi pumua. Mwinyi na Lowassa, Lowassa wote wametangulia, bado twakuombea ulale salama
Executive Lodge pia maeneo hayo.
Natamani
Haya, kuna tu vitu vitu maeneo haya.
zile mali usia usotusia tuligawa Samia tukampatia
Tuendelee kujionea yaliyomo kutokea Nyamhongolo stendi hadi Mboga Mboga Buswelu.
mama
Mkeka huu.
ya lawama, natamani ungemwona baba, ungemwona kidogo tungemwona, ungemuona, ungemuona ona Samia, ungemuona Samia. Samia sasa si tu Mtwara, anafika mpaka Ngara. Wengi walomsumbua watukutu kawaonyesha alivyo imara. Tuwaroyo mpaka Manyara, tunachezesha
Hili ni kanisa la EAGT Maisha Mapya Kaguha.
leo pikipiki
So hapa tupo Kaguha.
barabara kaziloa tope,
Endelea kutembea kujionea vitu vitu.
mwaga pikipiki kote. Samia wapinzani mpaka watoroke. Samia ni rais wa wote, wasiompenda mama yetu atawajita
Miongoni mwa maeneo mazuri kwa wale ambao wanapenda kukaa Mwanza ni pamoja na Buswelu. Maeneo classic kabisa. Makazi ya hapa ni mapya, ni mji mpya. So fresh. Kama unaitazama video hii basi yes, karibu Nyamhongolo. Japo mimi sio muumini sana wanaojenga hadi karibu na barabara, kwa sababu maendeleo hayachukui muda mrefu. Unashangaa baada ya miaka 5, miaka 10 unaambiwa bomoa, inakuwa haijapendeza sana. Sawa. So hapa ni Kaguha Center, Kaguha Center. Ni Kaguha, Kaguha. Kaguha Center. Haya. Yeah, fresh, center nzuri pia. Kama ambavyo mara zote huwa nawaambia, barabara huwa inachochea sana maendeleo katika eneo. Ukiangalia eneo hili baada ya lami hii, watu wengi sana wanaweka miundombinu yao katika senta ambazo ziko kwenye hii barabara. Kama ambavyo umeona kutoka Nyamhongolo Center tumefika Kaguha Center. Yani tunaona watu wengi wanaweka uwekezaji, maduka, vibanda mbalimbali vinawekwa kuhamasisha uchumi wa eneo husika. So hizo ni miongoni mwa faida za kuwa na miundombinu mizuri.
Sasa ngoja nimuulize dereva wangu kama yeye ni mwenyeji wa eneo hili, kama alikuwa akipita njia hii kabla ya ujenzi wa barabara hii, hali ilikuwaje? Eti bwana, hebu tuambie uzoefu, hali ilikuwaje kabla ya ujenzi wa barabara hii ya hapa kuanzia Nyamhongolo hadi Buswelu?
Hayo barabara ilikuwa ni mbovu sana, maana ukiangalia hata haya madaraja waliowekwa wamesaidia sana, maana maji yalikuwa nakata barabara hadi nafikia mahala unazunguka unapita upande wa pili kule senta hiyo ya Shinga huko juu, unaenda kutokezea Kagua Center, ndo unaenda Nyamhongolo, maana unazungukia Kagua Center huko nani Shinga, unatokezea Kagua Center ndo unafika Nyamhongolo Center. Na kuna wakati unakuta ndo hivyo maji yakijaa pale Nyamhongolo Center, hii njia haipitiki kabisa, inabidi upitie Sayona ndo moja kwa moja Nyamhongolo
Kulikuwa na changamoto sana.
ya maji
Lakini hili eneo asilimia tuseme zaidi ya 90 ni majaruba eh?
ya
Okay, kwa hiyo wakati kabla ya lami kulikuwa na changamoto. Hivi sasa kumekuwa na unafuu.
sana mkubwa.
Kwa mfano kumtoa mtu Buswelu Center kule au Mboga Mboga au Buswelu Center tuseme kwa ujumla, kumpeleka Nyamhongolo stendi kwa boda sasa hivi ni shilingi ngapi?
Yaani kwa boda Nyamhongolo stendi kama ukipitia hii njia hata 3,000 unaenda
Lakini kabla ya lami
kabla lami, bila 6,000 mtu akupeleki.
kabla ya lami, na inawezekana lami ikikamilika kabisa hata nauli itapungua zaidi.
Ya
Ya, kwa sababu ukiangalia ni baadhi ya vipande tu vimetengenezwa.
ya hivyo
Sawa, kama ambavyo tumepata ushuhuda kwamba pengine lami ikikamilika yote kilomita 9.25 hata gharama za usafiri pia zitapungua, na inawezekana kabisa kukawa na uwezekano hata daladala zikaanza kupita njia hii.
nahisi, maana sasa hivi zinakuja mpaka Nyamadoke hapa center, zinaishia hapo Nyamadoke center mbele hapo.
Okay.
Ya ko ikiisha huenda hizo za Nyamadoke center zitakuwa zinanyoka moja kwa moja mpaka Nyamhongolo ndo zinarudi
Okay. Hizo za Nyamadoke zinatoka Usagara eh?
Sabasaba, zinapita hiyo road ya Sabasaba
Okay, kwa hiyo ni ile ruti ya kutoka Usagara, Nyashishi zinakuja hadi Nyamadoke.
ya Nyashishi
Maana yake ni kwamba kama lami ikikamilika zinaweza kufika Nyamhongolo stendi.
ya maana gari za aisi za kwenda Nyamhongolo stendi kutoka Buswelu hazipo. Kwa hiyo na hisi hizi hapa ndo zitakuwa zinanyoka moja kwa moja.
Ndo fursa hiyo ya maendeleo. Na bila shaka hii inaweza ikawa ni kama kule Buhongwa Igoma, ambapo tuliona mkandarasi alitumia CSR kujenga fensi kwenye shule, na hii ni shule ya msingi Nyamadoke. Bila shaka ukuta huu umejengwa na mkandarasi kwa ninavyoona viwango hivi. Una taarifa yote kuhusu hilo?
Hapana.
Okay. Lakini tuliona kwenye mradi wa Buhongwa Igoma mkandarasi alijenga fence kwa kutumia zile fedha za CSR kujenga fence kwenye shule zote ambazo ziko pembezoni na mradi. Kwa hivyo inawezekana na shule hii ya Nyamadoke basi fence ambayo tumeiona imetokana na CSR hizo. Haya, changamoto kubwa ni kwamba wakati mwingine hawa watu tunawapa nafasi ya kuzungumza, lakini sio wepesi sana. So sisi kazi yetu ngoja tujionee tu utekelezaji. Mambo tekniki zaidi mtazamaji, tukijaliwa kama watakuwa wanaridhia kuzungumza. So hii center sasa inaitwaje?
Nyamadoke.
Sawa, hii ndo center ya Nyamadoke ambapo tumeambiwa daladala zinaishia hapa, ambazo zinatoka ndo zile unakuta zimeandikwa Ilalila au zile nyingine?
Hizi Nyashishi Nyamadoke hizi.
Ah, Nyashishi Nyamadoke. Haya, hii ndo center ya Nyamadoke. Bila shaka lami itahamasisha ama kuchochea zaidi maendeleo katika eneo hili. Haya. So mtazamaji, ndo maendeleo yenyewe hayo. Dereva wangu huyu hapa. Bwana unaitwa nani?
Habibu Saidi.
Hamidu.
Habibu.
Habibu.
Ya.
Habibu Kiombo.
Ya.
Haya bana, shukrani sana. Huyu ndo dereva wangu kwa leo. Tunaitembea barabara hii kutoka Buswelu stendi kuelekea tunatoka Nyamhongolo stendi kuelekea Buswelu. Mimi naitwa JB Puzzle. Tuendelee kutembea pamoja. Huku kuna fursa kibao kiukweli ambazo naziona. Haya.
Bila shaka hapa baadaye wataweka matuta, sababu hizi kona, mimi ni miongoni mwa abiria ambao huwa ni waoga wa kona nyingi nyingi.
Gani baba unasikia ni mzima wa afya, ndo mama Mungu anamsaidia.
Huwa naogopa sana.
Toka ulipotwacha baba tunazidi pungua, Mwinyi na Lowassa
Kandarasi yuko site kwa ajili ya kuweka hizi kingo za pembeni.
wote wametangulia. Baba twakuombea ulale salama pema, baba moyo mjane
Unajua Ilemela ni manispaa, lakini bado kuna kila aina ya fursa. Watu bado wana majaruba ya kulima, wana maeneo ya kufuga, kama ni kuku ama ng'ombe wa kisasa, unakuwa na banda lako so fresh, eh? Mjini kama kijijini, fursa ni nyingi.
Mama wapo walomzoea ameishia lawama.
Okay, daladala zenyewe ndo hizi Nyamadoke Nyashishi. Okay, ni Nyamadoke Nyashishi. So uwezekano wa kufika Nyamhongolo stendi upo.
Samia ungemuona.
Kandarasi yuko site
Samia sasa si tu Mtwara, anafikaga mpaka Ngara. Wengi walomsumbua watukutu kawaonyesha alivyo imara, tuwaroika kama nyara, anachezesha tu ming'ara. Kutwa tulisugua pekupeku, leo pikipiki hata sio ndara. Samia barabara kazondoa tope, Samia kamwaga pikipiki kote. Samia wakulani tukatoroke. Samia ni rais wa wote, asiyempenda mama yetu atawakitani. Watu wakiungana kelele zao hazitusumbui. Samia na katupakusi watini, tuombe kwa Mola msaidie. Siku hizi hata michezo ya kandanda nyumbani, hata muziki tumsifie. Sasa kila mtu gari lake, sauti za mababu kushinda na ng'ombe. Siku hizi hata
Blue Inn Pub. So mtazamaji, kama unakumbuka siku ile ile video ambayo tulitoka Mwanza City Center tuliingilia hapa. So bado hatua chache ama mita chache kabisa kuingia Mboga Mboga. So bila shaka nitakupeleka hadi roundabout ya Buswelu Center, na hapo ndipo itakuwa mwisho wa kukuonesha barabara hii, japo mradi kama ambavyo nimekuambia ni kuanzia Nyamhongolo bus terminal, kwa maana ya basi, kituo cha mabasi Nyamhongolo, unapita Nyamadoke, unakuja hadi Mboga Mboga, kilomita 9.25 kwa taarifa ambazo nimeziona manispaa ya Ilemela. Kwa hivyo ni miongoni mwa miradi ya taktiki ambayo inatekelezwa na manispaa ya Ilemela. Kwa maana ya barabara hii ya Nyamhongolo, Nyamadoke hadi Mboga Mboga. So kituo cha Mboga Mboga, mtazamaji, ni hiki kama huwa unakisikia, ambapo hapa sasa unaingia barabara kuu ambayo ina connect kuelekea manispaa ya Ilemela, ofisi za halmashauri, lakini pia kama unaenda kwa mkuu wa wilaya, lakini pia kama unaelekea NIDA ama unaelekea mahakama ama kituo cha utoaji haki unapita huko, lakini hiyo inaenda hadi hospitali ya Ilemela, unaweza kwenda hadi Igombe kwa kupita barabara hiyo. Lakini hapa sisi tunarudi kwenye roundabout ama mzunguko wa Buswelu Center, na hapo ndipo itakuwa tamati ama hitimisho la kukuonesha mradi huu wa kutoka Nyamhongolo hadi hapa Buswelu. Kiukweli Asante sana wewe ambao umekuwa ukifuatilia video ambazo nimekuwa nikizitengeneza. Wewe ndiye ambao umekuwa ukinipa sababu ya mimi kuendelea kufanya, unanipa nguvu. Kama bado huja subscribe, tafadhali mtazamaji fanya hivyo, ikiwa ni ishara ya kuonesha kwamba tuko pamoja na tunaendelea kuonesha maendeleo yetu kama Watanzania. Kwa hivyo hii ndio roundabout ama mzunguko wa hapa Buswelu. Bila shaka manispaa inaweza ikaja na mpango wa kuweka labda nembo hapa, kama ambavyo pale mjini Mwanza City tumeona kuna nembo labda ya samaki. So na Buswelu wanaweza wakaja na kitu ambacho wanaweza wakaweka hapa kama nembo ya manispaa ya Ilemela. Nikushukuru sana kwa kufuatilia na niseme asante sana bwana dereva wangu, shukrani sana.
Naam. Asante brother.
Unawaambiaje watazamaji wangu wanaokutazama?
Nashukuru tu kwa kufuatilia video hizo. Aendelee kutupa support ili mji wetu uendelee kutanuka.
Mtu anaweza akaja Buswelu bana akahitaji bodaboda wa kumtembeza, weka namba yako ya simu bana.
Hapo 07 46 59 76 96 mwisho.
Haya, kijana ndo huyo ambaye amenileta Buswelu, mpeni support pia. Ukija Buswelu unaweza ukamtafuta akakutembeza. Asante kwa kufuatilia, naitwa JB Puzzle.